Car lovers, hii ni Mitsubishi Outlander. Wengi nafikiri tunaifahamu, lakini ukiangalia hapa mbele utahisi kama ni Mitsubishi RVR, eh? Lakini kwa sababu Mitsubishi RVR ni mdogo wa Mitsubishi Outlander, ndio maana wamechukua ile shape ya mbele wakaifanyia facelift Mitsubishi Outlander ambayo ilianza kutoka mwaka 2006. Kwa hiyo hii ni Mitsubishi Outlander ya mwaka 2010 ambayo imefanyiwa facelift, imefanyiwa baadhi ya mabadiliko kadhaa wa kadha. Kwa unaweza kuona hapa mbele namna ambavyo imedesigniwa tofauti kidogo na zile za mwanzoni za kuanzia 2006. Kwa kama utachukua ya 2010 kuna uzuri fulani ambao utaupata tofauti na zile za mwanzoni. Na hebu ngoja uone kwenye hapo kwenye engine iliyopo. Sasa engine iliyopo kwenye bonnet. Yeah. Engine iliyopo kwenye bonnet unaweza ukasogea hapa. Ni hii ina cc 1990. Alafu ina system inayoitwa MIVEC, ambayo MIVEC ni Mitsubishi Innovative what? Lakini ni system ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya gari iwe na uraji mzuri wa mafuta, kama kwenye Toyota tunasema VVTi. Hii kwenye Mitsubishi inaitwa MIVEC. Sasa ina cc ndogo tu 1990, na ukienda kwenye upande wa transmission gearbox, ambayo gearbox yake iko hapa hapa. Japo huwezi kuiona vizuri, lakini iko hapa hapa. Gearbox yake ni ya CVT ambayo inaitwa Continuous Variable Transmission, ambayo ni moja kati ya gearbox ambazo kwenye matumizi yake zinahitaji umakini kidogo, kwa sababu ziko delicate sana na zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya mjini. Na ukija upande wa ndani, japo kuna uzuri fulani hapa nje kwenye hizi fog lights, namna ambavyo wamedesign kwenye facelift wa Mitsubishi Outlander ya mwaka 2010, utaona kuna mvuto fulani wa sport kwenye Outlander hii. Kwa hiyo Mitsubishi Outlander ukija kwa upande wa ndani pia zinakuja na leather seats pamoja na Alcantara, katikati kuna kitambaa kama kawaida, lakini dashboard yake imedesigniwa vizuri, kuna leather pia na pamoja na plastiki. Hii ni aftermarket Android. Na kuna armrests kama kawaida, ambapo tuna magari mengi yana hiyo hii armrest, lakini pia kuna pedo ambazo unaweza ukatumia kama unataka kuendesha gari kama manyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizo. Lakini hapa kuna option mbalimbali ambazo kuna option za AC, kuna option za kuhiti gari, kutaka joto ndani, kuna option za kutosha pia. So ni moja kati ya gari nzuri sana ambapo kama unataka kununua, hivyo ndivyo inavyowaka. Yeah. Kama unataka kununua unaweza ukawa upo katikati ya Mitsubishi Outlander, Harrier Takolanyani na kuzungumzia hiyo, au unataka kuchukua RAV4 Miss Tanzania, lakini gari nyingine gani ambayo unataka kuchukua labda Kluger, hizi za mwaka 2004, 2006, nafikiri hii itakuwa ni the best. Mitsubishi Outlander ni the best kwa sababu ina muonekano mzuri, lakini pia performance yake ni ya kawaida tu kama zilivyo hizo nani compact SUV zingine. Kitu kingine ambacho utapata humu labda ni gari ambayo iko juu kuliko hizo zingine, pia iko juu na namna ambavyo siti zake zimedesigniwa zinakushika tofauti na kwenye RAV4 Miss Tanzania. Hizi yani hauendi kushoto wala kulia, lakini pia ziko comfortable mimi naona. Japokuwa kuna wengine wanasema Mitsubishi Outlander haiko comfortable, mimi nakataa. So director, twende to drive.
Okay.
Kwa hiyo Mitsubishi Outlander toka zimetoka 2006, ambayo actually zilianza kutoka toleo la kwanza ni 2001, lakini toleo la kwanza ilikuwa inaitwa Airtrek. Huku kwetu zilikuwa bado hazijaanza kuja. Kwa kwenye toleo la pili ndipo walianza kuleta Mitsubishi Outlander kwetu kutoka Japan, na kwa maana hiyo walivyoanza kuleta ndipo wakabadilisha kutoka jina la Airtrek kuja Mitsubishi Outlander za kuanzia 2006. Kwa 2006 ndipo Mitsubishi waliamua kuuza ulimwenguni kote kwa hilo jina la Mitsubishi Outlander, na zilipoanza kuja huku, hii gari ilikuwa inauzwa milioni 16, 17, tukikumbuka hiyo miaka ya 2010 na sio mbali kumi na kuanzia miaka ya 2015, 2016, 17, 18 hadi mpaka 2020 na mpaka 2021 nafikiri, yeah. Zilikuwa zinauzwa milioni 17. Lakini picha likaanza mwaka 2022, hizi gari zikapanda kutoka milioni 17 mpaka gari inakuja inauzwa milioni 24 mpaka milioni 25. Sasa hizi unaweza kujikuta unanunua Mitsubishi Outlander. Kwa mwanzoni watu walikuwa hawajanunua sana, na changamoto ya Tanzania ni kwamba gari nyingi zinanunuliwa kwa mkumbo. Yaani watu wananunua kwa sababu kuna wengine wameshanunua. Kwa hiyo mtu akishaona gari nyingi sana nini ile exposure, basi ndo anajikuta ananunua Outlander. Kwa hiyo ndipo ambapo watu walipoanza kuzipenda, wakaanza kuzinunua na bei zikaanza kupanda. Kwa sasa hivi kidogo nakuta Mitsubishi Outlander ambayo ilikuwa inanunuliwa kwa milioni 17, sasa hivi unanunua milioni 24. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amenunua kwa milioni 17, anaweza kaiuza tena baada ya kutumia miaka 5, anaweza kujikuta anauza milioni 20. Mitsubishi Outlander. Kwa ni moja kati ya gari ambayo imekuwa ni gari pendwa sana. Na hata kwa muonekano wake wengi walikuwa wanasema nyuma imekaa vibaya sana nini, lakini sio kweli. Kuna muda mwingine watu wanasema gari ni mbaya kwa sababu pia hawajaiendesha. Kuna mwingine unaishia tu kuona gari inatembea inapita barabarani ndio maana unasema gari ni mbaya. Lakini kiuhalisia unapokaa kwenye gari na kuiendesha gari yoyote ile, usije ukasema ni mbaya kama hujaiendesha. Kwa hiyo ukikaa na ukaiendesha Mitsubishi Outlander ndo utajua kwamba ni gari nzuri au la. Lakini mimi kwa upande wangu, kama unataka kununua Mitsubishi Outlander au kama unataka kununua SUV, kama nilivyokutajia mwanzoni, basi hii pia inaweza kuwa ni chaguo zuri sana na utaenjoy. Ninakuhakikishia utaenjoy sana. Pamoja na kwamba ni sio gari ya serious off-road ndio, lakini pia haimaanishi Nissan X-Trail ni gari ya serious off-road, haimaanishi RAV4 ni gari ya serious off-road. Zote hizi ni gari za mjini. Ukienda nayo ukisema upige nayo shamba sana lazima ikutese. Kwa hiyo ni gari ambayo ukiwa off-road unatembea kawaida tu, usikimbie sana, usipige sana nani mashimo, otherwise utakuwa unakuja Watson Automotive kwa ajili ya kubadilisha bushi kila siku. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima ukizingatie unaponunua gari kama hizi ambazo ni SUV, ni compact SUV ambazo haswa hazikuwa kwa ajili ya off-road au shamba sana, lakini ilikuwa ni gari kwa ajili ya mjini sana sana, tukiwa tunazungumzia Mitsubishi Outlander hii ambayo ina CC 1990, ambayo pia gearbox yake ni ya CVT, ni continuous variable transmission. Kwa hiyo hii transmission ni transmission ambayo kwa wenzetu, kwa wazungu kwa Japan, sijui Canada, wapi waliziunda au walizitengeneza kwa ajili ya maisha ya mjini. Kwa hiyo mtu ambaye kidogo anatembea kwenye lami muda mrefu kuliko off-road. Off-road kidogo tu unapoenda nyumbani unachepuka, labda umeingia pale Mbezi mwisho, unataka sasa kuingia ndani ndani, unataka kwenda wapi, nani Tegeta, unataka kwenda wapi? Kwa hiyo hapo, lakini sio gari kwamba unataka kutembea off-road maisha yake yote. Hicho ndio kitu ambacho lazima ukizingatia unaponunua hii Mitsubishi Outlander. Lakini kitu kingine, haina ulaji mkubwa wa mafuta. Ulaji wake ni wa kawaida ambao tunapata kwenye gari zingine zote. Kilomita 12 for the best kama unakuwa safari ndefu, lakini pia kilomita 10 kwa mjini. Kwa sababu itakupa kilomita 10 mpaka 11 kwa mjini. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa gearbox ya CVT. Tunajua transmission ya CVT ni laini, kwa ni moja kati ya gearbox ambazo zina ulaji mdogo sana wa mafuta. Kwa ndio maana tukiwa tunazungumzia hii kitu, hii gearbox, naweza mara nyingi napenda kutolea kwenye Natolea mfano kwenye Toyota Blade. Toyota Blade ambayo ina engine ya 2AZ lakini imepewa gearbox ya CVT. Ni gari kidogo sana, kina engine kubwa lakini kimepewa gearbox ya CVT. Kwa engine ile ile ambayo ni ndogo, ikiwa kwenye Alphard watu wanalia kwamba inakula sana mafuta, ikiwa kwenye Harrier watu wanalia sana kwamba inakula mafuta, lakini ipo kwenye Toyota Blade inakupa kilomita 14 kwa lita ukiwa unatembea safari ndefu, na mjini inakupa kilomita 12 vizuri kabisa. Ni injini ile ya 2AZ. Na hapo ndipo tunapokuja kwamba unaponunua gari usiweke kigezo cha kwanza kwamba eti lazima nijue injini na CC ngapi. Hayo ni mambo ya zamani. Sasa hivi hatuzungumzii CC ngapi. Sasa hivi tunazungumzia ubora wa gari. Nimekatisha hapo, sikuwasha indicator. Ni makosa ambayo yanafanyika barabarani. Kwa muda mwingine sio mazuri sana na tunajutia. Mimi binafsi huwa najutia nikifanyaga mistake kama hizo. Moja wapo nikikata kona pasipo kuwasha indicator, lakini nikipita kwenye zebra pasipo kuzingatia kama kuna watu au la, hicho kitu huwa mara nyingi sikipendi. Kwa hiyo kinaniumiza ndani yangu na I feel guilty. So nilikuwa nazungumzia hivyo kwamba transmission iliyoko humu ya CVT inasaidia sana gari kuwa na ulaji mzuri wa mafuta, na kwa trip za mjini na hapa na pale, na kama ni mtu wa ofisini ulikuwa hutaki kununua kigari kidogo, labda hutaki kununua labda ST, hutaki kununua Vitz, hutaki kununua Spacia au Laumu, na unataka tu kupata gari ambayo angalau ni ya juu kidogo na kufuatana na mazingira ambayo unaishi, basi hii pia inaweza ikakufaa sana. Na kitu kingine ambacho nimekigusia pale mwanzoni ni kwamba ukichukua ya 2010 especially kama hii, unaweza ukaona ndani namna ambavyo wamejitahidi kuidesign, kuipa sifa ambazo ni nzuri, kuanzia kwenye milango, hizi panel, hizi kitambaa. Mara nyingi tunaona gari nyingi za mwaka 2008, 2010, ukiangalia humu ni plastic. Kupata gari kama hii afu inakuja na kitambaa kwenye milango, alafu unapata kitambaa kwenye dashboard, ni kitu fulani ambacho kinaipa gari kuwa nzuri, lakini pia kinampa heshima au we mwenye gari kama hii ambayo inakuwa na sifa kama hizo, leza ziko nyingi kwenye gari ndani, inakupa status fulani kwamba unamiliki gari ambayo iko vizuri na ni gari ya gharama. So far inawezekana wakijua kwamba labda unawezekana unamiliki gari ya milioni 35, kwa sababu kuna gari za milioni 30, milioni 40, lakini hizi sifa hazina. Unakuta humu kwenye milango kuna plastiki za kutosha, wametudanganya danganya kidogo tu, lakini ni plastiki tu, lakini hii ina hicho kitu. Kitu kingine ambacho labda niko nakizungumzia hapa ni kwamba steering, ni gari wameipa sifa. Kwa nini wameipa sifa ambazo muda mwingine zinaifanya iendelee kuwa na price kubwa, mbali na kwamba watu wamekuwa wanainunua sana? Kwenye steering humu kuna hizi tuseme hizi ni pedal shifter ambazo unaweza ukazitumia kama unataka ufeel kuendesha manual. Kuna hii nani gear stick hapa, una shift, sawa. Kwa ukisha shift hii hapa inakuonyesha kabisa gear namba 1. Kwa huku kuna hii pedal ya huko ya kutoa, unatoa gear, pedal ya huko ya kuingiza gear. Kwa gari ikianza kutembea unaweza ukaingiza gear kwenye hizi pedal na nini ili uonekane kama unaendesha manual. Kwa wale ambao hawajui kuendesha manual wanaweza kusema wanajua kuendesha manual wakitumia hiki kitu. Japo nikikupa uendeshe manual rafiki yangu, bado hutaweza kuendesha kwa sababu bado hii sio manual ya ukweli. Ni kama robot. Then kitu kingine, anyway, hii ni gari ya Japan. Kwenye dashboard kuna 180, ni kitu cha kawaida, na RPM inatakiwa ishie kwenye 6500 ukiwa unaendesha. Ukiresi mpaka 7000, 8000, maana yake unakuwa umefika kwenye hatari, na japo inafuatana na uwezo wa injini yako sasa. Ila mara nyingi kwenye upande wa RPM ukiona mstari ambapo umeanzia nyekundu, maana yake hiyo ni hatari kwenye injini. Kuresi zaidi ya hapo.
Na gari haiji na Android. Sasa usije ukanunua gari kwa sababu umeona kwa mtu ana Mitsubishi Outlander na ina Android kama hii na anasikia mziki mzuri, na wewe ukasema ngoja na mimi niagize Mitsubishi Outlander kwa sababu nimependa gari inakuja na Android. Lakini kiuhalisia hii ni Android ambayo ni aftermarket, mtu aliweka baada ya kununua gari yake. Lakini mmoja kati ya kitu ambacho kwenye Mitsubishi Outlander zote wamefanikiwa kwenye upande wa mziki, sasa nyuma kwenye buti pembeni kuna sabufa, yani wameweka speaker ambazo ni kwa ajili ya mziki. Kwa badala ya wewe kwenda kuweka under seat sabufa, huna haja. Wamesha kuwekea speaker zao ambazo zinapiga vizuri sana. Kwa speaker humo ndani.
Is it a New Year's Eve celebration in Kazakhstan?
Yeah, please.
Yeah, what's going on? 2006, Mario and Nasty, what up? With that brand new classic. Yeah, vibe with us. It's about 2,000 hot girls. Yeah, keep it up, keep it up.
Kwa hiyo utakachokifanya wewe ukinunua hii gari, ukitaka mziki, utakachokifanya ni kubadilisha tu radio.
Two step with me. Come on, let's do it.
Badilisha Android na kisha unapata sehemu nzuri ambayo unaweza kufunga vizuri, kwa sababu kuna wengine wanaharibu mziki ambao umekuja nayo. Kwa hiyo utajikuta inabidi uhangaike kuweka labda sabufa nyingine au underseat sabufa nyingine, lakini ukipata sehemu nzuri ambao wanaweka vizuri mziki, wanaweka vizuri Android, basi watatumia speaker zilizopo kwenye gari na mziki utapiga vizuri kama ulivyosikia. Kwa hiki ni kitu ambacho utakipata kwenye Mitsubishi Outlander ambacho nina uhakika hutapata kwenye compact crossover zingine kama RAV4, Harrier, Kluger, hizo haziji na subwoofer. Kwa hiyo inabidi ufanye wenyewe, au japo ukienda kwenye gari za Ulaya kama BMW X3, X5, ukienda kwenye Audi Q5, Q7, hizo zinakuwa na mziki mzito ambao huhitaji kuweka pia subwoofer. Kwa hiyo Mitsubishi Outlander, swali lingine labda ambalo ni muhimu kulijibu ni issue ya spare. Ni kweli hapo nyuma, hiyo miaka ya 2015, 2016, 17 gari zilikuwa chache, Mitsubishi Outlander zilikuwa chache sana. Na issue ilikuwa ni moja, issue ilikuwa ni kwenye spare. Upatikanaji wa spare za Mitsubishi ilikuwa ni changamoto sana miaka michache iliyopita. Lakini hivi karibuni, kwa sababu hizi gari zimeanza kununuliwa, kwa hata upatikanaji wa spare sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Kama vile ambavyo tunaweza kupata spare za Toyota kwa urahisi, ndivyo ambavyo pia unaweza kupata spare za Mitsubishi kwa urahisi. Unaweza kupata spare za Mitsubishi kwa urahisi. Kwa kitu kama brake pads, shock up, brake pads unaweza kupata ambazo ziko kwenye hali nzuri, unaweza kupata kwa 90,000, mbele unaweza kupata kwa 120,000, 130,000. Hivyo zina range 100,000, 120,000. Kwa hiyo inafuatana unataka kilicho bora zaidi. Lakini kama unataka za kawaida unaweza ukapata kwa bei ya chini zaidi pia. Lakini kama unalipenda gari yako, fanya kitu ambacho kitakufanya uenjoy zaidi na gari yako iishi muda mrefu. Kitu kingine kwenye hii gari ni engine oil. Hii ina cc 1990. Kwa hiyo ni engine ya kawaida, sio engine kubwa. Kwa kama sio engine kubwa, lazima uwe makini sana kwenye upande wa engine oil. Hii gari ilivyokuja, jamaa alifanya service, mwenye hii gari alifanya service, lakini alikuwa ameweka engine oil ambayo ni nzito, 20W50. Kwa kwenye engine oil tunazungumzia viscosity. 20W50 ni engine oil ambayo ni nzito sana, ambayo gari yako pia inafanya kuwa nzito, gari huwezi kukimbia, lakini inakuwa inakula sana mafuta kwa sababu engine oil ikiwa nzito, ikiwa na viscosity nzito ambayo ndio hiyo 20W50, inafanya oil pump ipushi au isukume oil kwa nguvu sana, kwa itahitaji nguvu ya ziada kutoka kwenye engine. Kwa hiyo pia engine inabidi ichome mafuta ya ziada ili kutengeneza hiyo nguvu ya ziada kwa ajili ya kufidia kile kikwazo cha engine oil.
Lakini kitu kingine pia, engine oil ikiwa nzito, ikiwa na viscosity nzito kama ambayo alikuwa anatumia huyu ndugu ya 20W50 kwenye gari hii, maana yake pia itafanya vyuma ambavyo vinahitaji oil kwenye engine. Ninaposema vyuma ambavyo vinahitaji oil kwenye engine, nazungumzia camshaft, nazungumzia crankshaft, nazungumzia nini kingine, hata piston zenyewe kwenye mikono, tunazungumzia kitu kingine, hata oil pump yenyewe. Kwa vitu vyote hivyo vinahitaji nini? Vinahitaji oil. Kwa kama oil itakuwa nzito, pia itakuwa ni changamoto sana kwenye hivyo vyuma kufanya kazi vizuri, kwa sababu itakuwa vinafanya vitaenda kwa uzito. Na ninapoelezea issue ya engine viscosity, engine oil viscosity au uzito wa engine oil, huwa nafananisha na maathlete au wanaokimbia mbio. Maathlete wanapofanya mazoezi, wanafanya mazoezi katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa mfano, anafanya mazoezi kwenye maji, anafanya mazoezi kwenye mchanga, ndo anakimbia humo, anafanya mazoezi kwenye matope, sehemu ambayo anakuwa na ukinzani ili kwa ajili ya kutengeneza. Sasa ukifananisha athlete anapokimbia kwenye maji labda na anayekimbia kwenye sehemu ambayo hakuna maji, ni sehemu kavu, huyu wa kwenye maji atakuwa anapata shida sana kuliko mtu ambaye anakimbia kwenye sehemu kavu. Kwa nini? Kwa sababu ya ukinzani. Kwa ndivyo ilivyo. Hata inapokuja kwenye issue ya engine oil, engine oil ikiwa nyepesi itafanya vile vyuma visiwe na shida sana kwenye kufanya kazi, kwenye kuzunguka na nini. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia hata eneo la ulaji wa mafuta kawa mzuri. Kwa hiyo alipoileta hii gari tukamwekea engine oil ambayo ni 5W30. Kwa hiyo sasa hapa kwenye engine oil unaweza kutumia 5W30, lakini kama unaweza ukapata 20W W 0W20 pia inaweza ikafaa kwenye hii engine oil, kwenye hii gari, na inaweza ikapiga vizuri na gari ikawa nyepesi zaidi. Kwa watu wa mikoani ndo wanapata sana changamoto. Mara nyingi unakuta mtu anakuuliza mkoani, niko huku mkoani na nimeambiwa nitumie engine oil ya aina hii. Hata sasa hivi ukienda kwenye akaunti yetu ya Watson Automotive utakutana na hilo swali. Ukienda kwenye The Car Lovers utakutana na maswali ya engine oil. Sasa kiuhalisia ni kwamba jitahidi, kama unataka kununua gari, jua hilo gari inahitaji oili gani. Kama unajua huko maeneo ambayo huwezi kupata hiyo oil yenye uzito wa aina hiyo, sijui kuhusu kampuni, lakini muhimu iwe ni genuine, lakini pia iwe ni 5W30 kufuatana na gari yako, au 0W20 kufuatana na gari yako, au 5W40. Ukishajua ni engine oil hiyo, kila unapofanya service jiandae mapema kuandaa oil inapokaribia service inayofuata. Hii itakusaidia kuepukana na hizo changamoto za kupiga piga simu, nimepewa oil 20W50, nimeambiwa tu inafanya kazi vizuri. Kweli? Kwa hicho sio kitu kizuri sana kwenye magari yetu ya Ulaya. Sasa mimi nijibu maswali ambayo watu wao wananiuliza. Swali la kwanza ambao watu wao wananiuliza mara nyingi ni kipi bora kati ya kuagiza gari au kuchukua showroom?
Okay.
Kipi bora kati ya kuagiza gari au kuchukua showroom?
Showroom.
Mimi ninaweza nikasema vyote ni bora. Aidha uchukue gari showroom au uchukue au uagize. Kwa hiyo vyote vina faida yake na hasara zake. Tukizungumzia kuagiza gari, manake unapata muda mzuri wa kujiandaa kwanza, kwa sababu kwanza watu wengi wanaofanya kazi ya kuagiza magari wengi wanakupa na option ya kutoa nusu au utoe theluthi ya bajeti nzima ya kununulia gari, alafu baadaye uje umalizie inayobaki gari ikishafika. Kwa mtu ambaye anakuwa hakujiandaa kuwa na hela ya pamoja, mara nyingi hiyo inakuwa ni msaada sana kwake. Anatafuta na wakati gari nyingine anasubiri ifike, anatafuta nyingine iliyobakia. Lakini faida ya pili, unakuwa na nafasi kubwa. Okay, tumepita makaburini Kinondoni. Kwa hiyo faida ya pili, unapata nafasi ya kutosha pia Ya kuchagua gari, haswa kama utatumia watu ambao wana stock kubwa ya nje, unapata nafasi kubwa ya kuchagua gari unayotaka. Kwa sababu unapochukua gari nje, gari zinakuwa nyingi kuliko gari ambazo ziko hapa. Kwa unakuwa free kukataa gari kwamba hii labda siitaki, hebu nitafutieni nyingine, nionyesheni nyingine, nionyesheni nyingine, tofauti na ukiwa hapo utakapoingia showroom labda kama ziko tano ni hizo hizo tano, kama ziko sita ni hizo hizo sita. Kwa kuagiza pia inaweza kukupa nafasi ya kuchagua muda mrefu na ukiwa umerelax, tofauti na ukiwa showroom. Lakini faida nyingine ya tatu ambayo unaweza ukaipata kutoka nje ni kwamba unakuwa na nafasi kubwa ya kuchagua bei. Unakuwa na nafasi kubwa ya kuchagua bei kwa sababu utakuwa unacheza na bei ya kwenye website. Kwa mfano kama unaagiza kupitia kampuni, tusitaje makampuni ya watu anyway, kwenye kampuni husika mara nyingi kunakuwa na bei ya gari hiyo, alafu unaangalia na ushuru ukoje. Kwa unakuwa na nafasi kubwa ya kubageni. Hapa naona kuna afisa wa jeshi anaenda. Kwa hiyo kuagiza gari kuna uzuri wake kama huna haraka, lakini pia huna pesa ambayo imekamilika, budget ya kununulia hiyo gari. Kama kwa mfano unataka kununua gari ya milioni 30 lakini huna milioni 30 na milioni 20, makampuni mengi ambayo yanaagiza magari yanakupa nafasi ya kutoa labda asilimia 60 au asilimia 50, alafu zingine unamalizia baada ya mwezi mmoja gari ikishafika. Kwa hiyo ni faida mojawapo pia. Lakini faida ya pili inakupa uwanja mkubwa pia wa kuchagua gari unayotaka. Na kwa muda unaotaka, na una relax, huhitaji kuzunguka zunguka, ni kukaa tu mtandaoni ukiwa nyumbani, chagua gari ukiwa hapo, na ukishafikia mwafaka ndio unaenda kwenye kampuni husika, bwana, nahitaji gari hii, nimeona kwenye website yenu, naomba mniagizie. Unaweka mpunga, then process nyingine zinaendelea. Kwa hiyo pia ni moja kati ya faida ya kuagiza gari kwa nje. Lakini labda hasara zake, hasara ndogo ndogo za kuagiza gari, muda mwingine unaweza ukaagiza gari bwana, limekuja ni kimeo. Gari ambayo umeona mtandaoni sio ambayo limekuja. Uliagiza gari imekuja bajaji. Yaani simaanishi bajaji, namaanisha unaweza kuwa umeagiza gari, umeona gari ina muonekano mzuri, injini safi, kila kitu kiko vizuri, na kwenye ripoti pale wamekuelezea kila kitu kiko sawa, lakini baada ya gari kufika, vile vitu vyote ambavyo uliviona kwenye mtandao huvioni. Hiyo pia ni moja kati ya changamoto ya kuagiza magari ambayo pia watu wengi wanaumia. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri mimi ni hasara kwa kuagiza gari pia, kuna wakati unaweza ukaagiza gari ambayo hauna taarifa nazo. Ni gari huna taarifa za kutosha. Gari hujui chochote, gari imechukuliwa tu, haieleweki service imewahi kufanywa, haieleweki kitu gani kimefanyika na nini. Kwa kuna vitu kama hivyo pia vinaweza vikatokea wakati unaagiza gari. Lakini pia ukija kwenye upande wa kuchukua showroom, showroom ni nzuri kama una budget ya moja kwa moja, kwa sababu kwanza inakusaidia kuona gari kabla hujalipia. Unaiona gari hii hapa ina nini, na engine iko vizuri, washa inawaka. Na kuna wengine showroom zingine unapewa nafasi pia ya kutesti gari, lakini hakikisha unajua kuendesha sasa, sio ndo unaenda kujifunza, mwisho wa siku ukaishia kulipia.
Ukishaingia showroom una vitu vingi unaviona. Hiyo ndo faida yake nyingine kubwa sana. Yaani vitu vingi unaviona kwamba gari na hii, unakuwa na nafasi ya kukataa kwamba bwana, hii gari haina betri, mimi sitaki kwanza kuhangaika na betri, au hii gari tairi zimeshaisha. Kwa sababu pia unapoagiza gari unaweza ukajikuta unaagiza gari unahisi tairi zina nani ziko vizuri, lakini gari inafika hapa kumbe tairi ni vipara. Kwa lakini ukiwa showroom unajua kabisa nifike tu nianze nani, nianze kununua tairi. Ndio maana kuna baadhi ya showroom hapa mjini unakuta zinakupa na option gari zina, ukienda unakuta gari zao nyingi wameshabadilisha hadi tairi. Kwa kuna vitu kama hiyo vidogo vidogo, unasikia engine inavyonguruma, unasikia gearbox inavyobadilisha gear ukiwa kwenye testi, ukipata nafasi ya kutesti. Lakini unakuwa na uhuru muda mwingine wa kuikagua, kuja na fundi, ambayo ukiwa inakuwa ni nzuri zaidi pia. Labda tuseme tu la ukweli, kwa upande wa kuagiza unaweza ukapata kwa gharama nafuu kidogo kuliko kuchukua showroom. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu pia showroom wanakuwa wameongezea value, wameongeza thamani, wamefanya service ya hiyo gari, inawezekana kuna vitu pia wamevibadilisha. Kwa hiyo pia thamani yake lazima iongezeke kidogo, ndio maana kuna huo tofauti. Kwa muda mwingine unaweza kukuta unaamua kuagiza gari na unakwepa kununua showroom, alafu bado kisha angalia vile cost ambazo utavifanya baada ya kuagiza gari yako, unakuta ni bora ungechukua tu showroom, ungepata gari ambayo ina vitu vizuri na tairi nzuri, ina muda mwingine wengine wamekufanyia service, japokuwa sipendelei sana zile ofa za service, kwa mfano za kwenye engine. Otherwise usimamie ujue wanaweka engine oil gani. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya swala ambalo watu wengi wanauliza. Sasa kwenye engine oil kuna watu wanasema hakuna engine oil zinatembea kilomita 10,000, kilomita 15,000. Kuna watu wameisha kuwa na hizo kasumba. Yaani wanachojua ni kwamba engine oil zote ni kilomita 5,000. Kwa hiyo piga 3,000 mwaga. Ukizidi sana 4,000, lakini isifike 5,000. Lakini kiuhalisia ukija kwa watu ambao wana trip nyingi sana, kuna mtu kwa wiki unakuta anatembea kilomita 3,000 kwa wiki, yaani anazunguka labda mikoa zaidi ya 4 ndani ya wiki. Sasa huyo mtu ukimwambia au anaweka engine oil ya kilomita 3,000 labda 4,000 au 5,000, kidogo inakuwa ni changamoto kwake, anajikuta anaweza kaa anajikuta analipa gharama kubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo mimi huwa nafanya service. Kwa hiyo pia nafikiri hiyo notion tuiondoe. Kama unajua una gari na wewe kazi zako ni za trip nyingi, trip za mbali, unatembea kilomita labda 5,000 kwa wiki, kwa mwezi unaweza ukapiga hata kilomita 50,000. Sikia rafiki yangu, tafuta engine oil ambayo inaweza kwenda kilomita 10,000, zipo. Angalau kilomita 10,000. Piga kilomita 9,000 mwaga. Piga kilomita 8,000 au 7,000 mwaga. Ila usikubali kwamba eti hamna engine oil, engine oil ambazo zinaenda kilomita 10,000. Hapana, sio kweli. Na hii inakusaidia kwa upande wa uchumi tu, kwenye eneo la uchumi tu, sababu utakuwa unaingiliwa sana kumwaga mwaga kila wiki, unamwaga kila wiki kwa sababu unaenda safari ndefu, na muda mwingine unachoka kumwaga oil, inabidi uache upitishe service. Kwa kuliko kupitisha service, tafuta engine oil ambayo inaweza ikaenda kilomita 10,000, mwaga ikiwa na kilomita 8,000, hiyo angalau itakupunguzia. Kwa sababu nimekutana na changamoto kama hizo, wateja wanakuja, unakuta mteja anabidi amwage kila wiki kwa sababu ana safari nyingi. Sasa unajaribu kumshauri kwamba bwana, tumia engine oil ambayo inaweza kukupa kilomita za kutosha angalau. Zipo. Usiseme tu kwa sababu eti ni gari ambazo zimeshatumika ni used car, huwezi kutumia engine oil. Hapana rafiki yangu. Tusipoteze pesa pasipo sababu.
Tukija kwenye eneo la uchumi, nafikiri hilo eneo lazima tuliweke vizuri sana.